Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni sana watoto wa Mungu hapa Facebook Live leo Jumamosi ambayo Mungu ameweza kutuneemesha na Mungu ameweza kutuonekania. Asante sana wewe ambaye unajiunga nasi mchana wa leo. Tunaamini kabisa Mungu anakwenda kukubariki mchana wa leo. Kipindi hichi ni kipindi cha Amkeni Vijana, na wewe napenda kukukaribisha sana wewe ambao unatuangalia pale Facebook Live. Basi napenda kuchukua nafasi hii rasmi kwa jina la Yesu na kwa upendo wa Yesu kuweza kukukaribisha kwenye mada ya leo. Leo sio mahubiri. Leo sio mahubiri. Kipindi ni kipindi cha Amkeni Vijana. Ni kipindi ambacho mara nyingi tunatoa mada alafu watu wanachangia, ama kama tuna mgeni hapa studio, mgeni anaweza kutuongelesha na kile ambacho amekiandaa. Na leo ningetaka kuchukua nafasi hii kuweza kukukaribisha kwenye mada. Kwa hiyo kama una mchango, kama una swali, andika hapo chini, ama unaweza kujiunga moja kwa moja kwenye kamera na ukatoa maoni yako na watu wakusikia. Leo tunaongelea kusimamia maisha yako. Mtu anasimamiaje maisha yake na kuhakikisha anafanya kila kitu on time kulingana na mapenzi ya Mungu. Na kama unaweza kukumbuka last week tuliweza kuongelea umuhimu ama hasara za kufanya vitu nje ya wakati. Hasara ama athari ambazo zinampata mtu ambaye anafanya vitu nje ya wakati. Leo ni mada ni kama hiyo hiyo tu ya last time, isipokuwa tumebadilisha tu kichwa cha habari. Leo tunazungumzia nini? Tunazungumzia jinsi ama namna ya kutunza wakati na kuhakikisha unayasimamia maisha yako kwenye wakati, kwa sababu kila mtu amepewa muda na Mungu. Unafanyeje kuccomplish kile ambacho Mungu ama kutimiza kile ambacho Mungu amekupa kulingana na wakati uliopewa? Kwa hiyo hii ni mada ya leo. Kwa hiyo kama una swali, una maoni, nitakuwa nikikuona hapa kwenye screen yangu ambayo nimeseti hapa. Kwa hiyo kama una mada ama una maoni, unaweza ukaandika hapo chini, ama kama unataka kujiunga nasi kwenye kamera, basi unaweza kutuma request yako na niko hapa nitaiona na mimi nitaweza kukupokea, na unaweza kutoa maoni yako moja kwa moja online na watu wakakusikia. Tunaongelea nini? Tunaongelea namna ya kutunza muda. Namna ya kutunza muda na kusimamia maisha yako kulingana na muda ambao Mungu amekupa, ama kufanya vitu on time, kufanya mambo yako on time, kama ni kazi ya Mungu, kama ni maisha ya kawaida. Tunaongelea vitu vyote, maisha pia na kazi. Kwa hiyo pia nakuomba ushare video hii kabla hatujaanza, share video hii ili wengine watupate kupitia ushareaji wako. Kabla sijaomba na kabla hatujaanza, naomba ushare video hii ili wengine watupate kupitia akaunti yako, na Mungu atakwenda kukubariki, na Mungu atakwenda kukubariki. Kama kuna shida yoyote ya sound, kama kuna shida yoyote ya sauti, kuna mtu ambaye anatufuatilia pale, kaka yetu mwinjilisti Boniface ambaye ni mfuatiliaji mzuri sana vipindi vyetu, atakuwa akitualert. Lakini najua kila kitu kiko sawa, sauti iko sawa na mambo yote yako sawa. Basi share video hii tunapoomba ili tuanze. Share. Unaweza kushare video alafu tutaomba alafu tutaanza. Acha tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, nakushukuru Jumamosi hii njema ambayo Bwana umejalia watoto wako. Asante maana Bwana sio kila mmoja ambaye ameona Jumamosi hii. Wengine Bwana leo wameamkia magerezani, wengine wako mahospitalini, wengine wamefanya ajali. Baba, wengine hata hawapo, wameaga dunia. Wengine Bwana sio kwamba ni wagonjwa, ni wazima, lakini hawakupata nafasi ya kuwa na sisi katika studio hizi za ET kwa sababu ya neno lako. Tunakushukuru kwa sababu Bwana umetupatia siku hii njema, siku iliyojaa furaha, siku iliyojaa ushindi. Kwa jina la Yesu ninamwombea mtazamaji wangu ambaye anaangalia. Baba, ukapate kumbariki.
Baba, ukapate kumbariki. Mjadala huu Bwana ukafanyike kuwa baraka katika maisha yake, maana neno lako linasema tukomboe wakati. Baba, shetani ametupa roho ya kupumbaza. Wakristo wamelala, watu wamelala, watu hawaamki. Kwa jina la Yesu tusaidie Bwana, tunapokwenda kuongelea mada hii, tuwe chini ya uwepo wa Roho Mtakatifu na nguvu zako Bwana zishuke katika studio hizi za ET. Kwa jina la Yesu pia ninatuma uwepo wa Roho Mtakatifu mahali popote, kila mtu anayeangalia Facebook Live hii ikafanyike kuwa baraka katika maisha yake. Ninaamini Bwana kipindi hichi leo kitakwenda kuwa faraja, kitakwenda kuwa faraja kwa mtu, maana Biblia inasema neno lako alikurudii bure. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Asante sana ndugu mtazamaji. Asante sana ndugu mtazamaji, asante sana wewe ambao unanitazama pale Facebook Live. Leo tunazungumzia mada, huu ni mjadala. Kwa hiyo toa maoni yako, toa mchango wako, andika hapo chini watu wakuone. Kama unaweza kujiunga kwenye kamera, unaweza kutuma request na watu watakuona kwenye kamera. Tunaongelea nini? Tunaongelea kutokupoteza wakati ama kufanya vitu kulingana na muda ambao Mungu amekupa, kusimamia maisha yako kwenye muda ambao Mungu amekupa. Na labda kabla sijaendelea, napenda kwa niaba ya kipindi cha Amkeni Vijana ambacho kinaongozwa na Christina Donald. Christina leo hayupo, dada yetu Christina leo hayupo, ameweza kupata shughuli zingine na imemlazimu kwenda. Kwa hiyo leo nitakuwa nanyi hapa studio katika kipindi cha Amkeni Vijana ambacho kinaongozwa na Christina. Leo nitakuwa mimi Emmanuel Tambwe. Kwa hiyo uwe pamoja na mimi. Christina leo hayupo, amepatwa na shughuli zingine, kwa hiyo tutakuwa naye kipindi kinachokuja. Lakini ungana nami hapa Facebook Live. Toa maoni yako. Mtu anasimamiaje maisha yake kwenye wakati? Nataka uwe na mimi siku ya leo. Kumbuka haya sio mahubiri, huu ni mjadala. Tunaongea mimi na wewe. Ukitoa maoni hapo chini nitayangalia, nitayasoma, nitasoma wengine wasikie. Kwa hiyo nataka uniambie, mtu anasimamiaje maisha yake? Kwa nini vijana wengi, kwa nini watu wengi wanashindwa kutengeneza future na kujikuta maisha ya uzeeni watu wanalia? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nataka utoe maoni yako. Tunafanyeje ili kuhakikisha kila kitu ama ahadi zote ambazo Mungu ametuahidia mimi na wewe tunazipokea kulingana na Biblia? Ni madhara gani ambayo mtu anapata kama hakusimamia maisha yake kwenye wakati? Kwa hiyo nataka utoe maoni yako. Toa maoni yako, wengine wakusikie. Ongea, andika hapo chini na watu watapata maoni yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda basi tusome Biblia kabla tujaendelea. Tusome kitabu cha Waefeso sura ile ya 5 na mstari wa 15 mpaka 17. Kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 mpaka wa 17. Hili ndilo neno ambalo linashikilia msingi wa mjadala wa leo. Hili ndilo neno la msingi ambalo tutaenda nalo. Sasa nataka usikilize vizuri sana vile ambavyo Biblia inasema, na usisahau kushare, please share. Share, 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 wengine watupate kupitia ushaji wako. Sikiliza vile ambavyo Biblia inasema. Kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 hadi 17 inasema hivi: basi angalieni sana jinsi mnavyoenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. 16, mkiukomboa wakati. Sikiliza mstari wa 16, narudia tena mstari wa 16, mkiukomboa wakati, kwa maana nyakati hizi ni za uovu. 17, kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Haleluya. Nitarudia tena Waefeso 5:15 hadi 17. Biblia inasema hivi: basi angalieni sana jinsi mnavyoenda, msiwe kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. 16, mkiukomboa wakati, kwa maana nyakati hizi ni za uovu. 17, sikiliza kwa makini. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hicho ni kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 hadi 17. Sasa leo tunaongelea kuhusu nini? Tunaongelea kuhusu kutokupoteza wakati na kuyasimamia maisha yako vizuri sana. Sasa labda nitarudia tu kidogo niongee ambayo tuliongea last time. Last week. Nilisema hivi, Mungu mwenyewe, Bwana asifiwe sana. Mungu mwenyewe ukiangalia kwenye Biblia, Mungu ni mtu ambaye alijali sana wakati. Mungu alijali sana wakati. Na ukitaka kujua jinsi ambavyo Mungu alijali wakati, ama Mungu alijali future, wakati Mungu anaumba dunia, Mungu alifanya kila kitu kwenye order. Biblia haituambii kama Mungu aliumba kila kitu kwa siku moja. No. Biblia inasema siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano. Kwa hiyo Mungu alikuwa na uwezo wa kutengeneza kila kitu kwa siku moja kabisa. Hakuna kitu ambacho kinashindikana kwa Mungu. Mungu alikuwa na uwezo wa kuumba dunia siku ya kwanza, kuumba mwanadamu siku ya kwanza, kuumba shamba la Edeni siku ya kwanza, kuumba wanyama siku ya kwanza. Lakini Mungu kwa sababu ni Mungu wa order, Mungu aliumba kila kitu na siku yake. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka niseme nini? Nataka niseme hivi. Wakati Mungu aliumba dunia, narudia tena, mnisikilize. Hakumuumba mwanadamu siku ya kwanza. Kwa sababu gani? Hakuwa na mahali pa kumweka mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Mungu alipoumba dunia hakumuumba mwanadamu siku ya kwanza. Kwa sababu gani? Hakuwa na mahali pa kumweka mwanadamu. Kitu ambacho Mungu alifanya, Mungu alimtengenezea kwanza mwanadamu mazingira. Mungu alijali future. Akamtengenezea mwanadamu mazingira ili mwanadamu atakapokuja huko mbeleni awe na mahali sahihi pa kuishi. Haleluya. Awe na mahali sahihi pa kuishi. Kwa hiyo unaona kabisa Mungu alimuumba mwanadamu siku ya tano, hakumuumba siku ya kwanza. Baada ya Mungu kuumba shamba la Edeni, akatengeneza shamba la Edeni, akafanya kila kitu, akaweka miti, akaweka mito mizuri, akaweka matunda. Bustani ya Edeni ilikuwa ni bustani ambayo ilikuwa imejaa vitu vya thamani. Ndio baadaye sasa Mungu akamuumba mwanadamu. Kwa sababu gani? Alimtengenezea kwanza mwanadamu mazingira. Anamtengenezea mwanadamu mazingira. Kumaanisha Mungu alijali future ya mwanadamu. Kitu kingine, kwa wale ambao wanakwenda kuzaa, wale mama zetu ambao wakipata mimba, wanandoa ambao wakipata mimba, unaona kabisa kuna kitu kinaitwa baby shower. Baby shower ni kitu ambacho kinatayarishwa kabla ya mtoto hajakuja. Na wale wamama wanakusanyika pamoja, wanaleta diaper, wenye kuleta nguo, wenye kuleta vitanda vya mtoto. Hicho kinafanyika kwa sababu gani? Kinafanyika kwa sababu ni kitu ambacho kinabeba maandalizi ya mtoto. Kwa hiyo kama baby shower inafanyika kwa sababu inatengeneza maisha baadaye ya mtoto, ili mtoto atakapozaliwa akute diaper, ili mtoto atakapozaliwa akute nguo, ili mtoto atakapozaliwa akute vitanda. Kwa hiyo baby shower inamtengenezea mtoto mazingira. Bwana asifiwe sana, mazingira. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna umuhimu hata wa sisi kuhakikisha tunatengeneza maisha yetu kwa sababu ya mbeleni na wakati huu. Bwana asifiwe sana. Tunazungumzia kuhusu kufanya vitu kwenye muda, kuyasimamia maisha yako on time, usipoteze wakati. Kila dakika, kila sekunde, kila siku unayoipoteza hairudi. Kama Mungu amekupa wewe siku 200 za kuishi, ama amekupa wewe siku 80, ujue unapoamka umepoteza siku, siku imeenda hiyo, hairudi. Kwa hiyo ni vizuri sasa kujua kuyasimamia maisha yako kwenye wakati. Bwana asifiwe sana. Kitu kingine, Biblia inasema nini? Kwamba tusiwe kama wajinga, bali tuyafahamu nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka wewe ambao unanisikiliza, kumbuka nimekuambia haya sio mahubiri, najaribu tu kukuweka katika neno la Mungu na msingi wa neno ama msingi wa mjadala. Nataka utoe maoni yako.
Andika maoni yako, maoni yako. Kwa nini watu wanashindwa kufanya vitu on time? Kwa nini watu wanashindwa kuyasimamia maisha yao kwenye muda? Kwa nini watu wanashindwa kupata vitu ambavyo Mungu amewaidia kwenye maisha yao? Andika maoni yako hapo chini na watu watasikiliza maoni yako, watasoma maoni yako. Na kama unaweza kutuma friend request yako hapa na itaweza kukuunganisha kwenye Facebook Live, utatoa maoni yako kwenye kamera hapo. Bwana asifiwe sana. Sasa wakati huo ambao unaandika maoni yako, unasikiliza, na mimi pia lazima niendelee kuongea katika ile ya kwamba tusiwe na mkao wa ukimya. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema nini? Biblia inasema kwamba tukomboe wakati, tusiwe kama wajinga, maana zama hizi ni za uovu. Na Biblia imetuambia kabisa katika Waefeso 5:15 kwamba tujue nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Sasa hapo ndio kuna kasheshe. Kujua nini mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Hilo ndio kitu ambacho shetani anafanya chini juu watu wasijue. Kwa sababu shetani anajua ukijua mapenzi ya Mungu katika maisha yako hata kubali, anajua utafaidika. Kwa hiyo kitu ambacho shetani anafanya, anaachilia roho ya kupumbaza kwenye macho ya vijana. Vijana wamelala. Shetani ametupa ile roho ya kupumbaza. Kwa hiyo shetani akitupa roho ya kupumbaza, kitu kinachotokea unakuwa na upofu. Hauwezi ukaona mapenzi ya Mungu ni vitu ambavyo Mungu amekuahidia, hauwezi ukavijua. Bwana asifiwe sana. Na ukishakuwa tu na roho ya upofu, acha tu maisha ya wokovu, hata maisha ya kawaida yatakuwa na upofu. Hakuna mahali kwenye Biblia kumeandikwa kwamba mtu akiokoka hawezi kuwa tajiri, mtu akiokoka hawezi kuwa msomi, mtu akiokoka Hakuna mahali kwenye Biblia kumeandikwa mtu akiokoka hawezi kuwa na maisha mazuri ya kimwili, haipo. Lakini shetani ametupa roho ya kupumbaza, vijana wamelala. Sasa shetani kitu ambacho anafanya, anahakikisha anazuia usijue ni nini mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Sasa Biblia inatuambia nini? Tusiwe kama wajinga, tuyafahamu yaliyo mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nimekuambia hata Mungu mwenyewe alikuwa na uwezo wa kutengeneza kila kitu siku moja, lakini Biblia haisemi hivyo. Mungu alitengeneza kwanza mazingira, alimtengenezea mwanadamu shamba la Edeni. Baadaye mwanadamu alipokuja, Mungu alikuwa na mahali pa kumweka. Kama Mungu mwenyewe alijali future, akamtengenezea mwanadamu mazingira. Mimi na wewe lazima tufanye hivyo. Tusipotengeneza future sasa hivi, maisha yetu ya mbeleni yatakuwa ya kulia, yatakuwa ya kulia, yatakuwa ya kulia. Ndio maana nimekuambia hata mtoto anapozaliwa kuna maandalizi ambayo mtoto anafanyiwa, ananunuliwa nguo, mafuta, vitu vingi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanajua huko mbeleni mtoto atakapokuja hivi vitu anavihitaji. Kwa hiyo mimi na wewe pia kuna umuhimu na kuna haja ya kuhakikisha tunaandaa maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Sasa ni matatizo gani ama ni madhara gani yanayompata mtu ambaye anafanya vitu nje ya wakati? Bwana asifiwe sana. Sasa fikiria wewe, jiulize, una miaka mingapi? Ni nini ambacho umekamilisha? Wengine walifikiria wakija Marekani, wakifika Marekani ndio sasa maisha yao yatakuwa sawa. Ni wangapi leo ambao wanaishi Afrika? Vijana wanaishi Afrika na wameendelea kuliko vijana ambao wako Marekani. Wapo. Tunapata habari, tunapata taarifa, tunaongea na watu. Kuna watu leo wako Afrika na ni vijana walifanya kazi kwa bidii, wamejishughulisha, wamejiepusha na mambo ya kuvuta bangi, mambo ya kunywa pombe, na wakasimamia maisha yao, wakasimamia ndoa zao, wakasimamia watoto wao na wanaishi vizuri. Na wale ambao walifikiria wakija Marekani maisha yatakuwa mazuri, bado tunalia, bado watu wanalia. Na kuambia kuishi Marekani sio kuyasimamia maisha yako. Unaweza kuwa Marekani na ukawa unalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndio kitu nataka nikuambie, lazima utangaze msimamo. Lazima utangaze msimamo. Ndio maana leo kuna vijana wengi wako Afrika na bado wana maisha mazuri kutushinda sisi ambao tuko Marekani. Kwa sababu gani? Wamesimamia maisha yao kwenye muda, hawapotezi muda. Hakuna kupoteza wakati. Kama wewe una huduma, kama wewe ni mwinjilisti, kama wewe ni mwimbaji, kama wewe ni mhubiri, Lazima uhakikishe umesimamia huduma yako vizuri. Kwa sababu gani? Kuna siku zinakuja hiyo huduma hautaifanya. Biblia inasema nini? Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, utakazosema ole sikuambiwa. Bwana asifiwe sana. Leo hii hata makanisa yamekwama kwa sababu shetani ametupa roho ya kupumbaza. Yamekwama. Huduma zinakwama kwa sababu gani? Shetani anahakikisha huduma hazifanyi mapenzi ya Mungu. Kwa shetani ametupa roho za kupumbaza, ametupa roho za confusion. Sasa sikiliza, kwa sababu shetani anajua wakati mwingine kuua kanisa kabisa ni ngumu. Kitu ambacho shetani anafanya, anatupa ulemavu kwenye huduma, anatupa ulemavu kwenye ministry, na akishatupa ulemavu tu kwisha, hiyo huduma itakaa hapo, haitapanda. Kwa sababu shetani wakati mwingine anajua kuvunja kanisa kabisa ni ngumu, kuua huduma yako kabisa kabisa ni ngumu. Kitu ambacho anafanya, anatupa roho ya kupumbaza. Akishatupa roho ya kupumbaza, kwisha, utakaa hapo hapo, hautakuwa mtu wa kupanda. Hiyo huduma, hiyo ministry, hiyo kanisa litakaa hapo hapo, itakuwa ni hapo hapo. Ndio unasikia sasa, oh, hawa ndio watu Mungu ametuitia. Sio kila kanisa kuna Mungu amekuitia mataifa, Mungu amekuitia watu wengi. Biblia imesema tumeachiwa kazi za kuvuna roho za watu. Ni kazi ya shetani, ni kazi ambayo shetani anafanya. Hata kwenye maisha kuna mtu akishakuwa na nyumba na gari moja basi anatosheka, anasema hapa sio hivyo. Mungu ametuahidia mambo mazuri sana. Mungu ametuahidia mambo mazuri sana. Mungu ametuahidia mambo mazuri sana. Sasa labda niseme hivi, hatari sasa. Hatari za kufanya mambo nje ya wakati ama kutokuyasimamia maisha yako kwenye wakati. Sikiliza kinachotokea. Kinachotokea ni hichi: ukikosa kuyasimamia maisha yako kwenye wakati ama ukikosa kuandaa maisha yako on time, kitakachotokea huko mbeleni, nilikwambia last time, utabaki ukiishi maisha ya miujiza. Hao ndio wale Wakristo ama vijana ama watu ambao wanategemea kuishi kimiujiza. Sikiza nikwambie, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke hatukuumbwa kuishi kimiujiza. Sisi hatukuumbwa kuishi kimiujiza. Shika hili. Labda unaweza ukachanganyikiwa, kwa nini Emmanuel anasema Bwana hatuishi kimiujiza na Yesu alifanya kimiujiza. Sikiliza, muujiza ni yale ambayo Yesu huwa anaingilia kati kuokoa jahazi. Mwanadamu hakuumbwa kuishi kimiujiza. Tumeumbwa kuishi na kulingana na ahadi za Mungu. Kile ambacho Mungu amekupangia kwamba huyu ni Emmanuel Tambwe, atakuwa mhubiri, ataishi hivi, ataishi hivi, atakula hivi. Hizo ndio ahadi ambazo Mungu ametuahidia. Hata wewe siku ulizaliwa tu, kulikuwa na mfumo na system ambayo Mungu alikuwa amekupangia kwamba siku utazaliwa, siku umezaliwa tu, Mungu alikuwa ameshajua maisha yako. Biblia inasema wazi, msisumbuke mtakula nini, mtakunywa nini, mtavaa nini, maana Baba yenu wa mbinguni anajua. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hatukuumbwa kuishi kimiujiza. Muujiza ni yale ambayo Yesu ana intervene ama anaingilia katikati kuokoa jahazi. Yesu anasema nini? Anasema kizazi hichi ni kizazi kinapenda miujiza na ishara, kwa hiyo hakitapewa. Yesu anasema nini? Wananifuata kwa sababu ya mikate, sio kwa sababu wanapenda injili ya Yesu. Ndio maana leo hapo ulipo hauwezi ukapenda uumwe eti kwa sababu uko mbele utapona kimiujiza. Hakuna mtu anaweza kukubali ugonjwa wa hivyo eti kwamba aumwe eti kwa sababu uko mbele Yesu yupo atamponya kimiujiza. Hayupo. Ndio sorry. Poleni sana. Sorry. Tumeumbwa kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ukikosa kuyasimamia maisha yako, Ukikosa kufanya vitu kwenye wakati, kitakachotokea huko mbele utaanza kuishi maisha ya miujiza. Utaishi maisha ya miujiza. Maisha ya miujiza ni maisha ya kimaskini. Ndio unasikia mtu, oh, nilikuwa nimekaa ndani sina chakula, mwanakwaya akaja kunitembelea akaniletea chakula, watoto wakala. Oh, siku nyingine nilikuwa nimekaa, nilikuwa sina chakula, pastor akafika. Yaani Mungu ni kama Mungu aliongea na moyo wa pastor. Pastor akaleta mikate, akaleta na sukari. Hayo sio maisha ambayo Mungu ametupangia. Sio vibaya, lakini hatukupangiwa kuishi hayo maisha. Sasa swali linakuja, huyo pastor ambaye alikuletea sukari, huyo mwimbaji ambaye alikuletea maziwa, na kesho asipokuja utafanyaje? Umekula ama umefanya kitu kwa sababu mtu alikuja, sawa. Huyo mtu asipokuja next time, wewe unafanyeje? Hayo sio maisha Yesu alitupangia. Hayo ndio yale maisha ya kwamba kutokujipanga. Lazima tusimame na Mungu atusaidie tuishi kulingana na mapenzi yake. Kitu chochote ambacho Mungu amekuahidia unahakikisha unakipata, na haukipati bila gharama. Nilikwambia haukipati bila gharama. Watu wengi wanashindwa kufanikiwa kwa sababu gani? Hawapendi kulipa gharama. Lazima uende shule. Hauwezi kwenda kuomba kazi ya manager na wewe umeishia darasa la 3, ulikataa shule. Kama ni kusoma, umepata nafasi ya kusoma, soma. Soma kwa bidii, kwa sababu ni elimu hiyo hiyo huko mbele itakuja kusaidia. Bwana asifiwe sana. Kuna wengine wameshindwa kusoma labda kulingana na mazingira na hali, tunaelewa. Lakini kuna wengine walishindwa kwenda shule sio kwa sababu walikosa hizo nafasi. Hapana, ni kwa sababu waliingiwa na uzembe wakapata roho ya kulala. Kama wewe ni kijana na Mungu amekupa njia ya kusoma, soma. Kama wewe ni kijana na Mungu amekupa njia ya kufanya biashara, fanya. Fanya. Usilale. Fanya hilo kwa sababu litakusaidia huko mbele. Bwana asifiwe sana. Leo hii tuna watu ambao wamesoma, lakini maisha wanaoishi hawaishi kulingana na walivyosoma. Kwa sababu gani? Walisoma na wakalala. Walisoma na wakalala. Sikiliza, hata kama Mungu kuna vitu ambavyo mimi na wewe ametuahidia, lakini kuna sehemu yako lazima ufanye ili kupata hicho kitu. Kuna kitu lazima na wewe ufanye ili upate hicho kitu. Kwa hiyo Mungu anapoachilia baraka zako, lazima uwe kwenye mkao wa kupokea baraka. Usipokaa mkao wa kupokea baraka, hizo baraka hautapata. Hautapata. Kwa ni lazima ujifunze kuyasimamia maisha yako vizuri. Usipoteze wakati. Shetani nimekuambia ametupa roho ya kupumbaza. Shetani ametupa roho ya kupumbaza. Watu wamelala. Shetani ametupa roho za ulevi. Shetani ametupa roho za kuvuta bangi. Vijana wamelala. Bwana asifiwe sana. Sasa unajikuta maisha ya mbeleni sasa ukishazeeka. Umefika miaka 70, umefika miaka 80, miaka 65, ndio unaanza kusema, oh, kama I wish ningefanya hivi, I wish kama ningefanya kazi ya Mungu kwa bidii, I wish kama ningefanya hivi. Unaanza kujilaumu sasa. Bwana asifiwe sana. Ninakuambia tena, ninakuambia tena, lazima tuishi kulingana na ahadi ambazo Mungu ametuahidia. Lazima tuishi na ahadi ambazo Mungu ametuahidia. Ukikosa kujishughulisha leo, ukikosa kuyapanga maisha yako leo, ukikosa kupanga huduma yako leo, na kuambia huko mbeleni utakuwa mtu wa kulia. Hao ndio watu ambao unakuta maisha ya mbeleni wanakuwa na wivu. Wewe ulilala, ukakosa kushughulikia maisha yako, mwenzako akaenda shule, wenzako wakafanya biashara. Huko mbeleni, badala ya kukubali matokeo kulingana na vile ambavyo ulijipanga, unaanza kuwa mtu wa wivu. Ukikosa kujipanga na ukikosa kuyasimamia maisha yako kwenye wakati, huko mbeleni nakwambia utakuja kuwa mtu wa wivu. Utakuja kuwa mtu wa wivu. Bwana asifiwe sana.
Ni lazima usimamie maisha yako kwenye wakati, usipoteze wakati. Siku zinaenda, siku zinaenda, tunakwenda kwenye uzee. Mwanadamu anatoka kwenye utoto, utoto kwenye ujana, kwenye ujana kwenye uzee. Kwenye ujana ndio kuna fainali. Maisha ya mbeleni yanapangwa kwenye ujana. Ninaelewa kabisa kuna vitu vingine havijatendeka kwa sababu wakati wa Mungu bado. Lakini sio kila kitu kinakosa kutendeka kwa sababu wakati wa Mungu bado. Wakati mwingine tunamzingizia Roho Mtakatifu. Wakati mwingine tunamzingizia Mungu. Tunamzingizia Mungu. Lakini kuna uwezekano kabisa tunakosa kufanikiwa katika maisha, sio kwa sababu ni Mungu, ni kwa sababu tumekaa mkao wa kuzubaa. Tumekaa mkao wa kuzubaa. Vijana, kipindi hichi ni kipindi cha Amkeni Vijana. Ni kipindi ambacho kimeanzishwa katika studio za ET kwa sababu ya kuja kuamsha vijana. Bwana asifiwe sana. Ni kipindi ambacho kimeletwa kwa sababu ya kuja kuamsha vijana. Na sio vijana tu, hata wewe baba, wewe mama ambao uko pale, ambaye unatufuata kila siku kwenye vipindi hivi vya Amkeni Vijana. Ni lazima vijana waamke. Vijana wamelala. Vijana wanakosa kujishughulisha. Hata Marekani tuna vijana wengi ambao wamelala, wamekaa mkao wa kulala. Wanapata opportunity lakini wamelala. Huu sio wakati wa kulala, ni wakati wa kuamka. Ni wakati wa kuamka. Panga maisha yako ili utakapooa mwanamke wako, mwanamke akute umejipanga. Sikiliza nikwambie, mwanamke aliumbwa kuja kuwa msaidizi wa mwanaume. Lakini siku hizi vijana wanataka kuoa, wanataka wake wao ndio wawasaidie. Yaani wanaume ndio wanafanyika kuwa wasaidizi wa wanawake. Biblia inasema nini? Mwanamke aliumbwa kuja kuwa msaidizi. Sasa hawezi kuwa msaidizi kama hakuna kitu kinafanyika. Lazima kuwa na kitu kwenye hiyo ndoa mwanaume anafanya. Kwa hiyo mwanamke anapokuja, anakuja kuwa tu msaidizi, anakusaidia kwa kile ambacho unafanya. Lakini vijana wa siku hizi wao ndio wanasaidia wake zao. Kwa sababu gani? Wamelala. Na acha nikwambie, ukifanyika kuwa msaidizi wa mke wako, nakwambia hiyo ndoa utaniambia huko mbele. Ukijaribu tu kubadilisha kwamba wewe ndiwe msaidizi wa mke wako badala mke kuwa msaidizi wako, na kuambia hiyo ndoa huko mbele, unless ni Mungu ingilie kati. Ni Mungu tu aingilie kati. Na tumeona vijana wengi wanafanya hivyo, wanashindwa kusimamia maisha yao. Kwa hiyo unakuta mwanamke ndiye anasimamia maisha ya ndoa hiyo na kijana anabaki kuwa msaidizi. Kwa hiyo kitu kinachofanyika, wanapindua maandiko, na hiyo ndoa huko mbeleni inakuja kuleta maafa, kwa sababu mwanamke akishakuwa yeye ndiye anasaidiwa na mwanaume, upende usipende, huyo mwanamke atakumiliki. Unaweza ukanikataa leo, lakini mbeleni utakumbuka haya maneno. Mwanamke anapaswa kuja kuwa msaidizi wa mwanaume. Sasa hawezi kuwa msaidizi, lazima kuwe na kitu kinafanyika kwa mwanaume. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kitu kingine, watu wengi wanashindwa kufanikiwa katika maisha vijana. Kwa sababu gani? Wengine wameweka akili kwenye kushindwa. Bwana asifiwe sana. Wanaweka akili kwenye kushindwa. Mtu anajiangalia background yake, anaangalia wazazi wake, anaangalia alikotoka, anaangalia elimu yake, anajidharau. Mtu anajidharau. Akishajidharau anashindwa. Sikiza nikwambie, tuna watu wengi sana leo ambao wametoka kwenye background za umasikini na leo ni matajiri. Mimi mwenyewe ninakuhubiria hapa, background yangu ni background ya umasikini. Kuna watu wengi leo wametoka kwenye background za umasikini, familia zao zilikuwa masikini, lakini leo ninavyokuambia mimi, ninavyoongea na wewe, wamefanikiwa kwa sababu Mungu ni mtu ambaye haangalii background.
Mungu hajali baba yako ni nani, mama yako ni nani, sijui. Mungu hajali hivyo. Na leo umefanikiwa. Kwa hiyo unapoangalia background yako, unapojiangalia hali yako na ukajidharau, kitu kinachofanyika unaua mwanadamu wa ndani. Na ukishaua mwanadamu wa ndani kwisha. Usijidharau. Unaweza. Ninakuja kutia moyo na kuambia unaweza. Mtu asikudharau. Mtu asikudharau, usijidharau. Usiendi na macho ya watu. Uliumbwa wewe kama wewe, ukazalia wewe kama wewe, lazima uyachukulie maisha yako wewe kama wewe. Usiwekeze kwenye kufeli, usiwekeze kwenye kushindwa. Kwa sababu watu wanasema uwezi na wewe unasema uwezi. Hapana. Kwa sababu watu wanasema wewe kufanya hivi na uwezi kufanya hivi. Hapana. Acha nikwambie kitu kimoja. Aliyekufa msalabani sio mjomba wako, sio mjomba wangu. Aliyekufa msalabani sio baba yako, sio baba yangu. Aliyekufa msalabani sio babu yako, sio babu yangu. Aliyekufa msalabani sio pasta wako, sio pasta wangu. Aliyekufa msalabani sio mume wa mtu. Aliyekufa msalabani ni Yesu. Aliyekufa msalabani sio pasta, sio mwinjilisti, sio mwalimu, sio aposto, sio nabii, sio baba yako, sio mjomba wako, sio mjomba wangu. Aliyekufa msalabani ni Yesu. Na kupitia jina la Yesu unaweza, kupitia msaada wa Yesu unaweza. Yeye mwenyewe amesema ombeni lolote mtakalo kupitia jina langu, Baba atawapeni. Haleluya. Ninakuongelesha wewe kijana. Usiwekeze akili yako kwenye kushindwa. Usiwekeze. Angalia wafanyabiashara wakubwa leo, wengi hawakusoma, wana elimu ya kawaida tu. Sio kwamba hawakusoma hawajui kuandika, wana elimu ya kawaida tu. Bwana asifiwe sana. Amkeni vijana, amkeni. Amka wewe kijana, bado una nguvu. Hauwezi kuwa na miaka 60, 70 ndio unasema sasa nataka nianze kutafuta maisha. Hautaweza. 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 Amka, huu ndio wakati, fanya kazi kwa bidii, jenga maisha yako ya mbeleni na Mungu atakusaidia. Vijana ambao wameokoka, tunaokoka alafu tunalala. Biblia inasema kwamba tukiokoka tusifanikiwe kimaisha. Hapana. Hapana. Kutokujali muda ni ulemavu. Nisikilize tena. Kutokujali muda ni ulemavu mbaya sana ambao shetani ameutupa kwa watu. Ni ulemavu mbaya sana ambao shetani ameachilia kwa watu. Ni ulemavu mbaya ambao shetani ameachilia mpaka kwenye makanisa, kwenye ministry. Ndio maana unaona makanisa hayakui, huduma hazipandi. Kwa sababu gani? Shetani ameachia roho ya kutokwenda na wakati. Kuna vitu vingine ukivikosa hauvipati tena. Kuna vitu vingine ukikosa kuvishughulikia kwa wakati ambao Mungu amekupa muda, ama Mungu amekupatia vitu alafu wewe kwa mchezo wako unavipoteza. Vitu vingine havipatikani tena. Ninakwambia ukweli. Kuna watu leo wanalia wanasema I wish kama ningetunza kitu fulani, kama ningetunza. Kuna vitu vingine Mungu akikupatia, ukivichezea hauvipati tena. Tunza muda Mungu amekupatia. Mungu hakukuleta duniani uje kuishi kwa mapenzi ya shetani. Tumekuja kuishi kwenye mapenzi ya Mungu. Tumekuja kuishi kwenye mapenzi ya Mungu. Tunaishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Tunaishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni nini? Usome, uwe na kazi nzuri, uwe na ndoa nzuri, uwe na maisha mazuri. Bwana asifiwe sana. Na hayo hayafanyiki. Cha mwisho nataka niongelee, jambo la mwisho tumalize leo. Jambo la mwisho ni lazima uwe mtu wa kukubali kulipa gharama. Hakuna kitu kinapatikana hivi hivi. Lazima uwe mtu wa kulipa gharama. Ukitaka kusoma lazima uende darasani. Kama wewe ni mfanyabiashara Na unataka upande kibiashara. Hauwezi kuwa na biashara afu wewe mtu wa hasira. Hiyo biashara utaua. Lazima kwenye biashara ukubali hiyo challenge. Ninakwambia ukweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna maono ambaye yanajengwa na hasira. Kwa hiyo kama wewe ni mfanyabiashara, ni lazima zile principle ama kanuni za kibiashara uzikubali. Na mojawapo ya mfanyabiashara hapaswi kuwa mtu mwenye hasira. Bwana asifiwe sana. Kama wewe Mungu amekupatia huduma, wewe ni mwinjilisti, wewe ni mwalimu, whatever, fanya kazi ya Mungu sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Fanya kazi ya Mungu on time na Mungu atakusaidia. Biblia inasema nini? Biblia inasema sijaona mtoto wa mwenye haki amelala na njaa na kuomba barabarani. Bwana asifiwe sana. Lazima ukubali kulipa gharama ya maisha. Usipokubali kulipa gharama ya maisha, ninakwambia ukweli, huko mbeleni utakuja kuwa mtu wa wivu. Ukiona wenzako wamefanikiwa, huko mbeleni utakuja kuwa mtu wa kucomplain, na huko mbeleni utaishi maisha ya kuomba. Bwana asifiwe sana. Usikubali mtu akukatishe tamaa. Simamia maisha yako kwenye wakati. Namalizia tena, nasema simamia maisha yako kwenye wakati. Bwana asifiwe sana. Wewe kijana mbona nitazama, wewe ndugu, wewe mama, simamia maisha yako kwenye wakati. Na uweze kusimamia maisha yako kwenye wakati kama hujui mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu yanapatikana. Utajua mapenzi ya Mungu namna gani? Utajua ni mapenzi ya Mungu kama uko connected na Mungu. Lazima uwe connected na Yesu. Yesu ndiye atakuwezesha kujua ni nini mapenzi yake kwako katika maisha yako. Shetani ametupa roho ya kupumbaza. Nakwambia ukweli, roho ya kupumbaza inafanya kazi leo. Leo roho ya kupumbaza inafanya kazi. Usikubali mtu auwe huduma yako. Wewe kijana uko pale, usikubali mtu akuzubaishe. Bwana asifiwe sana. Fanya kazi ya Mungu kwa bidii. Usikubali mtu aje kukuzubaisha zubaisha. Lazima uamke. Hii dunia sasa hivi ni dunia imejaa mimi, mimi, hata upande wa Wakristo tumejaa mimi, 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 mimi. Sio dunia tunataka wengine wapande hii, hata kwenye upande wa Wakristo. Usikubali huduma yako kuwa kilema, usikubali. Lazima uwe sambamba na Yesu. Sijakwambia kwamba ufanye vitu kabla ya wakati. Kwa sababu ukifanya vitu kabla ya wakati nayo ina madhara yake. Ninachoongelea ni kwamba asilimia kubwa ya watu wanafanya vitu nje ya wakati. Kwa hiyo simamia huduma yako. Usikubali mtu aje kulemaza huduma yako. Hapana. Bwana asifiwe sana. Ni lazima ukubali, lazima nikubali kulipa gharama ili tufanikiwe. Lazima tulipe gharama. Usilale, amka. Shetani kitu ambacho alifanya, kwa sababu alijua ahadi ya mwanadamu kuishi milele ni ahadi ya maana. Kitu ambacho shetani alifanya, alihakikisha ile ahadi mwanadamu haipati ya kuishi milele. Na kitu ambacho shetani alifanya, alikuja kutoa ile ahadi ya mwanadamu kuishi milele. Mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu kuishi milele yakawa hayakufanya kazi. Na hivyo hivyo shetani pia anafanya hiyo kazi kwako na kwangu, kuhakikisha ahadi ambazo Mungu ametuahidia hatuzipati. Nimekuambia vizuri sana, hatukuumbwa kuishi kimiujiza. Tumeumbwa kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Muujiza ni yale Yesu anaingilia katikati tu kuokoa jahazi. Bwana asifiwe sana. Sasa kile ambacho Mungu amekuahidia, kile ambacho Mungu ameniahidia, shetani anafanya chini juu hakikisha haukijui na ukipati. Na anafanya nini? Ndio maana nakwambia anatupa roho ya kupumbaza, anatupa roho ya confusion kuhakikisha kwamba haupati hicho kitu. Kuhakikisha haupati hicho kitu. Usikubali hayo maisha. Simamia maisha yako wewe mwenyewe. Usikubali mtu mwingine ayasimamie maisha yako. Kuna vijana wengi leo wameoa na baada ya kuoa ndoa zikafa kwa sababu hawakujipanga kusimamia ndoa zao. Wengine waliacha wazazi wao wasimamie ndoa zao. Wengine walisiwaacha ndugu zao wasimamie ndoa zao na ndoa zikafa. Nimekuambia kabisa kwamba mwanamke aliumbwa kuja kuwa msaidizi wa mwanaume. Lakini siku hizi Ndoa za siku hizi vijana wanafanyika kuwa wasaidizi wa wake zao. Sikiliza, ukishakuwa tu wewe ni msaidizi wa mke wako, hiyo ndoa huko mbele ni kwambia ni Mungu aingilie kati. Biblia inasema mwanamke ni msaidizi wa mwanaume. Lakini ndoa za vijana siku hizi, vijana wengi wanafanyika kuwa wasaidizi wa wanawake. Yaani wanawake ndio wanakuwa wanaume. Hiyo ndoa itakufa. Unaweza ukanikataa leo, lakini huko mbele utanikubali. Mwanamke hawezi kuwa na mwanaume ambaye amezubaazubaa. Mwanamke anapenda kuwa na kijana ambaye yuko ni kijana ambaye ana maono, kijana ambaye anasimamia nyumba yake, kijana ambaye amesimama. Hao ndio wanaume ambao wasichana wanataka. Sio wewe mwanaume mzubazubaa tu, umezubazubaa tu, yani wewe, yani hata ukiwa ndani yani wewe umesafiri, wewe uko safiri, mwanamke anaona tu ni kama tu haupo. Mwanamke ukiambiwa baba fulani, sasa ule uwanja vipi? Si ulisema utaongea na shangazi yako. Ukiambiwa vipi, ulisema mwaka huu tutanunua nyumba. Yaani wewe ni mtu wa kupangiwa tu. Wa kupangiwa tu na mwanamke, kupangiwa tu. Sio vibaya mwanamke anapaswa kuwa msaidizi. Lakini sikiliza, mwanamke hawezi kuja kuwa msaidizi kama hakuna kitu ambacho unafanya. Biblia inasema kwamba mwanamke atakuja kuwa msaidizi wa mwanaume. Kwa hiyo kuna kitu ambacho mwanaume lazima awe anafanya ili mwanamke aje kuwa msaidizi. Mwanamke hawezi kuja kuwa msaidizi hewa kwenye kitu hewa. Ninaongelea kuhusu vijana leo, namna ya kusimamia maisha yako hata kwenye ndoa. Ndoa zinafeli kwa sababu watu wengi hawasimamii maisha yao vizuri. Na ndio maana nimekuambia ili mwanamke afanyike msaidizi lazima kuna kitu mwanaume hawa anafanya. Alafu kwenye kile kitu ndio mwanamke anakuja kuwa msaidizi. Kwa hiyo kama kuna kitu, kama inakuwa hufanyi kitu wewe mwanaume, mwanamke hawezi kuwa atakusaidia nini na hufanyi kitu? Atakusaidia nini mwanamke kama wewe kijana leo umeoa? Mwanamke amekuwa msaidizi. Mwanamke atakusaidia nini kama lazima kuwe kuna kitu kinafanyika ndio mwanamke anakuja kuwa msaidizi. Hiyo tu hapo shetani ametupa roho ya kupumbaza kwa vijana, na vijana wengi wamepotea hapo. Vijana wengi wamepotelea hapo, ndoa nyingi zinafia hapo. Kinachotokea sasa ndio sasa unakuta mwanaume ndiye anakuja kuwa msaidizi wa mwanamke, na mwanaume akija kuwa msaidizi wa mwanamke, kuisha hiyo ndoa huko mbele ni shagarabasha. Unless huyo mwanamke awe na hekima sana ya kimungu na awe amejaa roho ya Mungu kuelewa situation. Hakuna ndoa ambayo inasimamiwa na mwanamke. Kitu kingine nimekwambia, usilale. Kama ni shule, nenda kijana, tengeneza maisha yako ya mbeleni, nenda shule, simamia maisha yako on time, kwa sababu usiposimamia maisha yako on time, huko mbeleni utakuja kuwa mzigo kwa watu. Utaanza kuwa mtu wa mawivu, mtu wa malawama. Kwa sababu gani? Hauna, na wenzako wanavyo. Hauna, hauna. Bwana sifiwe sana. Hauna. Ha? Simamia maisha yako. Na uwezi kusimamia maisha yako kama hauko connected na Yesu. Haleluya. Kuwa connected na Yesu. Kwa sababu ili ujue mapenzi ya Mungu ni nini kwako, lazima uwe connected na Mungu. Mungu ndiye atakusaidia. Bwana asifiwe sana. Kujua ni nini mapenzi yake. Sasa siku hizi tumechukua, badala ya kumtegemea Mungu atuambie nini mapenzi yake kwetu, tunakwenda tunategemea wachungaji ndio watuambie nini mapenzi ya Mungu kwako na kwangu. Nimekuambia, sikiliza. Hakuna mchungaji alifia mtu. Hakuna mwalimu alifia mtu. Hakuna mwinjilisti alifia mtu. Hakuna nabii alifia mtu. Baba yako akufia mtu, baba yangu akufia mtu, mama yangu akufia mtu, mama yako, shangazi yako akufia mtu. Aliyefia wanadamu ni Yesu. Aliyefia wanadamu ni Yesu. Sisi siku hizi badala ya kwenda kwa Yesu, badala ya kwenda kwa Yesu atuambie nini cha kufanya kwa wale ambao wameokoka, Badala ya kwenda kukutana na Yesu atuambie ni nini mapenzi yake katika maisha yetu, sisi tunategemea manabii, tunategemea wachungaji. Yaani sijui niseme nini, sio vibaya, lakini ipaswe kuwa option ya kwanza katika maisha yako. Na hicho ndio kitu kingine kimefanya watu wafeli. Hicho ni kitu kimefanya watu wafeli. Nimekwambia dunia sasa hivi ni dunia yamejaa ni mimi, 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 kila kitu mimi, wengine hawawezi. Ukichukua maisha yako uweke kwa mwanadamu mwingine na kuambia umeisha. Huu ni wakati wa wewe kusimama. Haleluya. Simamia maisha yako yourself. Nenda kwa Yesu. Mlilie Bwana usiku na mchana. Biblia inasema Mungu ni wa wote wenye mwili. Ni Mungu ambaye ni wa wote wenye mwili. Biblia inasema kwamba ukinitafuta kwa bidii, ukinililia kwa bidii, nitapatikana. Nenda kwa Mungu, lia, mwambie Baba nisaidie. Roho Mtakatifu atakusaidia. Hata kuweka matumaini yako kwa wanadamu. Ukitaka kuniamini, chukua matumaini yako weka kwa wachungaji, utakufa masikini. Weka matumaini yako kwa Yesu. Usiweke matumaini yako kwa mme wako, kwa mke wako. Weka matumaini yako kwa Yesu. Yesu atakusaidia. Yesu atakupa mwongozo na mapenzi yake. Kila kitu ambacho amekuahidia utakipata. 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 Siku hizi tumeona kama vile wainjilisti ndio walifia wanadamu. Wachungaji ni kama ndio walifia wanadamu. Manabii siku hizi ni kama wao ndio walifia wanadamu. Yaani ni kama vile Mungu hayupo. Ni kama vile Mungu hayupo sasa. Walimu ni kama ndio walifia wanadamu. Wame ni kama ndio walifia wanadamu. Wake zetu ni kama ndio walifia wanadamu. Na ndio maana tunashindwa kuona mapenzi ya Mungu. Kwa sababu gani? Tumechukua Mungu tumemweka kando. Tumechukua Mungu tukamweka kando. Tumeweka wame zetu, tumeweka wake zetu, tumeweka wachungaji tu. Ni lazima usimamie maisha yako wewe mwenyewe kwanza kwa Mungu. Jiamini. Jiamini. Ndio maana duniani hakuna mtu kama wewe, ni wewe tu. Ndio maana hakuna mtu kama mimi, ni mimi tu. Jiamini. Jiamini, ondoa woga. Toa woga, kuwa na ujasiri. Biblia inasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Ni nani? Yesu. Unayaweza na yaweza katika yeye atutiaye nguvu. Yesu. Yesu ndiye alikufia ndugu yangu. Yesu ndiye alikufa msalabani. Yesu ndiye alimwaga damu kwa sababu yako na kwa sababu yangu. Ukisoma kitabu cha, sina muda wa kusoma Biblia, labda ningesoma. Biblia inasema kwamba zamani zile Mungu aliongea nasi kupitia manabii na baba zetu, lakini nyakati hizi ameongea nasi kupitia mwana. Sikiliza nikwambie, wakati pazia la hekalu lilipasuka, Yesu alikwambia sasa ni wakati wa kumwendea yeye moja kwa moja. Huu sio wakati wa kwanza kwenda kwa makuhani, sijui uende kwanza kwa kuhani umwambie mambo yako. Hapana, Yesu alikuja kuwa hayo. Yesu alikuja kufa, pazia la hekalu likapasuka, akatupatia uhalali na haki ya kumwendea yeye moja kwa moja, kumwambia mambo yako. Nenda kwa Yesu, mwambie mambo yako bana. Mwambie. Mwambie Yesu. Anasema nini? Njoni kwangu ninyi nyote wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sisi tunachukua mizigo yetu tunapeleka kwa wachungaji, tunapeleka kwa sikiliza nikwambie, ukiwa mtu wa kupeleka mizigo yako huko, utakuwa unaenda nayo, unarudi nayo. Unaenda nayo, peleka mizigo yako kwa Yesu. Na ndio maana nimekuambia hata huduma za leo zinakwama kwa sababu watu wamemtoa Mungu, wameweka wanadamu, wanataka watu waabudiwe. Na ndio maana watu tunakwama. Ukitaka kuyasimamia maisha yako vizuri na kuaga, simamia maisha yako vizuri wewe kama wewe na Yesu, kwa sababu Yesu ndiye alikufia. Wengine iwe ni second option.
Ukitaka kufanikiwa katika maisha, nisikilize tena. Simamia maisha yako wewe kama wewe na Yesu. Kuwa connected wewe mwenyewe binafsi na Yesu. Sisi tunachukua maisha yetu tunayahamisha kwa watu wengine. Unachukua maisha yako unayahamisha kwa mume wako, kwa mke wako. Na Yesu anasema okay, sawa. Kwa sababu umeona huyo ndo anaweza, acha tuone sasa. Aliyekufa msalabani ni Yesu. Sio baba, sio mama yako, sio mama yangu, sio shangazi, sio pastor, sio nabii, sio mwalimu, ni Yesu. Kuwa connected na Yesu. Yesu ndiye ana package nzima maisha yako. Yesu ndiye amehold, ndiye ameshikilia. Bwana asifiwe sana. Lazima uyasimamie maisha yako ili uko mbeleni uishi vizuri, lazima uwe connected na Yesu. Kama unasoma, soma kwa bidii. Kama unafanya biashara, fanya biashara kwa bidii. Bwana asifiwe sana. Kama unafanya kazi ya Mungu, fanya kazi ya Mungu kwa bidii. Bwana asifiwe sana. Usikubali mtu akuweke down. Usikubali mtu akuambie hauwezi. Usikubali mtu akuambie hukusoma. Usikubali mtu akuambie oh sijui nini, usikubali. Na tunakubali hayo mambo kwa sababu gani? Kwa sababu tunachukua matumaini yetu tunaweka kwa wanadamu. Ukishaweka matumaini yako kwa wanadamu, hautafanya kitu. Hiyo biashara hautaifanya. Utakuwa mtu kukatishwa tamaa kila siku. Dunia sasa hivi imejaa ubinafsi. Ni dunia imejaa mimi kwanza, yule baadaye. Mimi yule baadaye. Kama ni biashara, mimi ndo naweza, yule hawezi. Kama ni kusoma, watoto wangu naweza kusoma, watoto wa fulani hawezi kusoma. Kama ni huduma, mimi ndo naweza huduma, yule hawezi huduma. Kama ni uinjilisti, mimi naweza uinjilisti, yule hawezi uinjilisti. Hiyo ndo dunia sasa hivi. Na ukikaa huo mkao, utakaa mkao wa hasara, kwa sababu muda unaenda, wakati unaenda. Huu ni wakati wa kumtumikia Mungu kwa akili. Biblia imetuambia nini? Kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 15. Tuwe wenye hekima, tuenende wenye hekima, tusiwe kama watu wasiokuwa na hekima. Tuukomboe wakati na tujue ni nini mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Waefeso inatuambia nini? Inatuambia tusiwe kama wajinga, tusiwe kama wajinga, tuwe wenye busara na tujue ni nini ni mapenzi ya Mungu katika maisha yetu, huku tukiukomboa wakati, kwa sababu ya wanajua kabisa wakati haurudi, wakati unaenda. Bwana asifiwe sana. Hauwezi kutaka kuwa mfanyabiashara ukiwa na miaka 70. Hautaweza. Utakuwa na kiu lakini nguvu utakuwa hauna. Hauwezi kupenda kufanya kazi ya Mungu ukiwa na miaka 75. Utabaki na kiu ndani ya moyo lakini nguvu za kimwili utakuwa hauna. Biblia inasema nini? Biblia inasema hivi: mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, ambapo utasema ole Yesu kuambiwa. Kitabu cha Ufunuo kinasema nini? Kinasema nimewaandikia vijana maana mna nguvu. Haleluya. Amka wewe kijana. Kipindi hichi ni kipindi cha amkeni vijana. Amka, soma kwa bidii. Achana na mambo ya bangi, achana na mambo ya ulevi. Uje kwa Yesu, kaa mkao wa faida. Kaa mkao wa faida. Usiwe mkao wa hasara kwenye familia yako. Usiwe mkao wa hasara kwa mke wako. Usiwe mkao wa hasara kwa mume wako. Kwa sababu hata tuna vijana ambao leo wameoa. Wapo, mimi mwenyewe ni kijana na na familia. Kaa mkao wa faida. Usikae mkao wa hasara. Bwana asifiwe sana. Kaa mkao wa faida. Usikae mkao wa hasara. Nimekuambia vizuri sana. Nimekuambia nini? Nimekuambia Mungu alipoumba dunia alikuwa na uwezo wa kuumba kila kitu kwa siku moja. Hakuna kitu Mungu anashindwa. Mungu alikuwa na uwezo wa kuumba kila kitu siku moja. Lakini Mungu hakufanya hivyo. Mungu aliumba kila kitu na siku yake. Na nikakwambia kwa sababu Mungu alijua mwanadamu ana mahali pa kukaa, anahitaji mahali pa kukaa. Kitu ambacho Mungu alifanya, alimtengenezea kwanza mwanadamu mazingira. Narudia kila wakati hili neno. Mungu alimtengenezea mwanadamu mazingira. Baada ya Mungu kumtengenezea mwanadamu mazingira, siku ya tano, soma kitabu cha Mwanzo. Siku ya tano ndio sasa Mungu akamuumba mwanadamu, kwa sababu alikuwa na mahali pa kumweka. Hata sisi ni lazima tutengeneze mazingira yetu ya mbeleni. Hayo mazingira ya mbeleni kuna mahali tutahitaji.
Mazingira tutayahitaji. Ni lazima yatengeneze. Kama wewe ni kijana, tengeneza hayo mazingira sasa hivi. Bwana asifiwe sana. Kitu kingine nataka nikwambie, kuna uwezekano kabisa ukaishi maisha mazuri kuanzia sasa hivi na uzeeni. Oh, haleluya. Au nielewi my friend? Au nielewi? Ninakwambia hivi, kuna uwezekano mkubwa ukaishi maisha mazuri kuanzia sasa hivi na huko mbeleni. Maisha mazuri hauishi tu uzeeni. Mungu ana uwezo wa kufanya hilo. Yaani unaanza kuenjoy life sasa hivi na huko mbeleni. Sio kwamba uishi maisha ya mateso sasa hivi ili huko mbeleni ndio uishi maisha ya raha. Inawezekana kwa wengine, lakini pia inawezekana ukaanza kuishi maisha mazuri nao na huko mbeleni pia na ukaishi maisha mazuri. Kitu kinacholeta shida na hasa kwa sisi wa Afrika, kitu kinacholeta shida kwa sisi wa Afrika ni pale ambapo badala ya kumtegemea Mungu tunategemea wanadamu. Yaani wewe unachukua vision yako unaweka kwa mwanadamu, badala ya kuchukua vision yako weke kwa Yesu. Vision yako ipeleke kwa Yesu, mwambie Yesu, hii ndio vision yangu hii. Kwa hiyo mimi jina langu naitwa labda Yohana ama Emmanuel Tambwe. Mungu, nataka kwanza, nimeokoka, nataka niwe mwinjilisti, nataka niwe na huduma kubwa, nataka huko mbeleni ukinibariki nianze kusaidia mayatima na wajane, nataka huko mbeleni ukinibariki niweze hata kukujengea kanisa, nataka hivi, nataka kama hujaoa, nataka ukinibariki na mke ambaye atakuja kuwa faida katika maisha yangu, sio kuja kuwa hasara. Bwana asifiwe sana. Mwanamke mwema anatoka kwako, Biblia inasema. Unapanga maono yako, unapanga mambo yako, unapanga, unapeleka kwa Yesu, unaanza kuyaombea na Mungu atakufanikisha. Mungu atakufanikisha. Biblia inasema nini? Anatuwazia mema mwana wa Mungu. Anatuwazia mema Yesu. Acha watu sikwambie tu kwamba uweze nini? Anayewezesha mtu sio mwanadamu, anayewezesha mtu ni Mungu. Anayewezesha mtu ni Mungu. Amani unaipata kwa Yesu. Wewe unafikiria amani unaipata kanisani? Utatembea makanisa yote hautapataga amani. Amani inapatikana kwa Yesu. Utatembea kwa wachungaji wote hautapataga amani. Amani ni kwa Yesu. Kaa mkao wa faida. Wewe ni kijana, nataka niombe. Kaa mkao wa faida, usikae mkao wa hasara. Acha kusikiliza watu wanakuambia uwezi, uwezi, uwezi. Usikubali hilo neno. Usiweke mawazo yako kwenye kushindwa. Wakati mwingine tunajifunza kutoka kwenye makosa. Pale ambapo umekosea, jiangalie, jirekebishe, endelea na safari. Kaa mkao wa faida. Usiangalie watu. Watu watakwambia uwezi, watu watakwambia sijui kusoma, watu watakwambia huyu ni masikini, watu watakwambia sijui wewe hata kwenye umetoka, watu watakwambia mambo mengi, lakini Yesu yupo. Ndio maana Biblia inasema kwamba ni Mungu ambaye anaaibisha viumbe vyenye nguvu kupitia viumbe dhaifu. Kupitia viumbe dhaifu Mungu anajipatia utukufu. Haleluya. Kupitia wewe ambao watu wanasema uwezi, Mungu anajipatia utukufu. Mungu anakuinua, Mungu anakuinua, Mungu anakuinua. Na watu wanasema yule naye ameinuliwa. Huyo ndio Mungu tunayemjua. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usikubali kukaa kwenye mkao wa hasara. Mungu atakusaidia. Usikubali kukata tamaa. Usikubali kabisa, ndugu yangu, nakwambia Mungu atakusaidia. Haleluya. Haleluya, haleluya. Mungu atakusaidia. Basi napenda kukushukuru sana. Napenda kukushukuru sana wewe ambaye mlikuwa nami Facebook Live leo. Napenda tuishie hapo kwa leo. Na ninaamini kabisa umeweza kunifuata vizuri. Umeweza kunifuata vizuri, na kama nilivyosema kwamba vipindi hivi vimeanzishwa hapa Facebook Live kwa sababu ya kuja kuhimiza vijana. Kipindi hichi kinaitwa kipindi cha Amkeni Vijana. Kwa hiyo Tunakuwa hapa studio kila Jumamosi, wiki ya kwanza na wiki ya tatu, wiki ya pili sorry. Wiki ya pili na wiki ya mwisho, kwa sababu ya kuja kuongea na vijana. Vijana ambao wamelala, vijana ambao wamekaa kwenye bangi, vijana ambao wamekaa kwenye ulevi, vijana ambao hata ndoa zao zimeharibika kwa sababu ya kutokuwa makini. Ndio sababu ya vipindi hivi. Na Mungu tunaona anafanya kazi, na tunaona Mungu anasaidia watu, na tunaona watu wengi wanatutumia message, wanatutumia text message, wanatuambia kwamba vipindi vinatubariki. Kwa hiyo kama una maoni, kama una maswali, tuandikie, weka comment hapo chini na Mungu atakubariki. Vipindi hivi vinaletwa kwenu na Christina Baombo, lakini Christina leo kama nilivyosema hayupo, amepatwa na shughuli zingine za kama mnavyojua tu za kimaisha. Kwa hiyo atakuwa nanyi kwenye kipindi kijacho. Kwa hiyo nimetaka tu kukuambia kwamba simamia maisha yako. Simamia maisha yako, kuwa contact na Yesu. Kuwa contact na Yesu na Mungu atakusaidia. Makosa ambayo tunafanya sisi, tunachukua matakwa yetu tunayapeleka kwa wanadamu. Tumeweka wachungaji kuwa kama ni ndio Mungu. Mchungaji sio Mungu, mwinjilisti sio Mungu, nabii sio Mungu, wao ni wanadamu. Ni ofisi tu Mungu ameziweka kwa sababu ya msaada fulani wa kiroho. Lakini ukitaka kusucceed, nimekwambia, na hasa kwenye community za Kiafrika, kuwa connected na Yesu. Kuwa connected na Yesu, na Yesu atakusaidia. Ni Yesu mwenyewe tu ambaye anaweza kukuwezesha na kujua ni nini mapenzi yake katika maisha yako. Kwa sababu kazi ambayo shetani anafanya, anahakikisha kwamba kitu chochote ambacho Mungu amekuahidia hukipati. Na ndio maana alifanya chini juu kuhakikisha kwamba zawadi ya mwanadamu kuishi milele haipati, na ile shetani alifanikiwa. Bwana asifiwe sana. Usikubali kukaa mkao wa hasara, kaa mkao wa baraka. Bwana asifiwe sana. Jina langu naitwa Emmanuel Tambwe. Next time, next kipindi ambacho kinakuja, nitakuja kuhubiri somo la majaribu sehemu ya pili. Jumamosi ijayo tutahubiri somo la majaribu sehemu ya pili, na ninaamini somo la majaribu litakwenda kukubariki. Sehemu ya kwanza niliweza kuongelea kuhusu majaribu ni nini, kwa nini majaribu yanatokea, nikafafanua. Kipindi kijacho sasa nitakwenda kuhubiri njia za kushinda majaribu. Majaribu ni njia moja imeangamiza watu. Kuna watu leo wengi wamebackslide kwa sababu ya majaribu. Kuna watumishi wengi leo wamezikwa kwa sababu ya majaribu. Kuna huduma nyingi leo zimekwama, makanisa yamekwama, ministry zimekwama kwa sababu ya majaribu. Mchungaji alipata tu kanisa akawa na watu 20, 30, kiburi kikaingia. Sasa yeye ni mtu hata ukitaka kumuona mpaka kufanya appointment. Hiyo tu ni jaribu na kanisa likakwama hapo. Kisha kuwa tu mchungaji na watu 30, 20, kiburi kimeingia, unajiona wewe ndio wewe, wengine sio level yako, kiburi tayari kimeingia. Hilo ni jaribu, kuisha maneno. Na makanisa yamekwama, yaendelei. Sio kwa sababu Mungu hapendi yaendelee. Ni kwa sababu gani? Kuna mambo yanaendelea. Jaribu ni kitu kibaya sana, kinaweza kikaangamiza vibaya. Kwa hiyo ni somo ambalo nitakwenda kumalizia wiki ijayo, Jumamosi ijayo saa 6 mchana. Ungana nami hapa Facebook Live. Basi Mungu akubariki sana. Nataka nikuombee Mungu na nikuache nikuombee neno la baraka ili Mungu akusaidie. Basi tuombe. Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru mchana wa leo, Mungu mwema, maana ni wewe Mungu ambaye upo na ulikuwepo na upo milele yote. Nakushukuru kwa sababu ya kipindi cha leo, kipindi ambacho Bwana umetuambia kwamba tusilale, tuyategemee maisha yetu sawasawa na mapenzi yako, sawasawa na neno lako. Baba, tunakataa na kuvunja kila roho ya kupumbaza, kila roho ya kuzubaishwa, kila roho ya kupumbazwa kutoka kwa shetani kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunakataa kila ahadi ambayo Bwana umeituma ambayo inatokana na sisi, tutaipata kwa jina la Yesu. Tunakataa kuishi nje ya ahadi zako kwa jina la Yesu. Utuwezeshe. Ninamwombea Bwana mtazamaji wangu ambaye ananiangalia sasa, Baba ukapata kumwezesha. Baba, ninaombea ndoa zote ambazo Bwana zipo kwenye mkao wa hatari kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu na nguvu za Yesu zikapate Bwana kugusa ndoa hiyo kwa jina la Yesu. Ninaombea walio wagonjwa kwa jina la Yesu, kutana na magonjwa yao. Walio na cancer, stroke, walio na kisukari, Bwana waponye kwa jina na kwa damu ya Yesu. Umesema katika neno lako kwamba chochote ambacho nitaomba Baba atakwenda kufanya. Baba, kama mtumishi wako, kwa jina la Yesu ninakemea roho ya magonjwa. Magonjwa yametesa watu, shetani ametesa watu kupitia magonjwa. Kila mtazamaji ananiangalia leo, ananiangalia sasa, ambaye ana magonjwa, Baba, damu ya Yesu ikamtakasa kwa jina la Yesu, akapokea uponyaji nao.
Ninaombea walio na mahitaji Baba, kutana na mahitaji yao. Kuna watu wanataka school fees za shuleni Baba, kutana na mahitaji yao kwa jina la Yesu. Baba, bariki biashara zao, bariki kazi zao kwa jina la Yesu. Ninakemea na kuharibu kwa jina la Yesu kazi ya shetani ya kuvuruga watoto wako, ya kuvuruga baraka za watoto wako kwa jina la Yesu Kristo. Tunakupenda Jehova. Ninakushukuru Bwana hata kuniwezesha kuwa mbele Bwana ya Facebook hii. Sio kazi rahisi Bwana, sio kazi rahisi. Ni wewe tu Bwana unatuwezesha na unaniwezesha, maana kwa nguvu zangu siwezi na kwa kupenda kwangu Bwana siwezi. Ni wewe tu unatuwezesha na unaniwezesha. Asante Baba, tunakupenda, tunakuheshimu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Napenda kushukuru sana ndugu mtazamaji wa kipindi cha Amkeni Vijana. Tumeishia hapa kwa siku ya leo. Ungana nasi next time. Ungana nasi Jumamosi ijayo kwenye kipindi cha Neno la Mungu hapa katika studio za ET Columbus, Ohio, Marekani. Kwa kule Afrika itakuwa ni saa 1 jioni, lakini kwa hapa Marekani masaa ya Columbus ama New York itakuwa ni saa 6 mchana. Mungu akubariki sana na kutakia damu ya Yesu ikunenee mema. Popote ambapo umetamkiwa mabaya, umewekewa madhabahu, na kutamkia damu ya Yesu ikunenee mema, na kutakia ushindi, na kutakia baraka, na kutakia amani, na kutakia mafanikio kwenye ndoa yako, mafanikio ya kimwili na mafanikio ya rohoni. Kwa jina la Yesu Kristo ninakuaga. Bye bye.